Asante Mheshimiwa Spika, tunaamini na ni matumaini yetu kwamba wananchi watatupa ridhaa kupitia uchaguzi ujao ili tuweze kuendeleza jitihada za kueletea wananchi maendeleo endelevu. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha, nisisitize kwamba utendaji wa serikali unapimwa kwa tathmini na takwimu. Mimi nimetumia takwimu katika uwasilishaji wangu, nimetumia takwimu kueleza utekelezaji wa ahadi zetu kwa wananchi.
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
Waheshimiwa wabunge, nashukuru.
Samia kweli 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 kweli, Samia rais wetu kweli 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 kweli, Samia.
Asante. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Nilikuwa nasema mimi nilitumia takwimu kusema yaliyotendeka katika kipindi hichi cha miaka 4. Nyinyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi na mmeyaona yaliyotendeka kwenye maeneo yenu. Mwenye macho haambiwi tazama. Mheshimiwa Spika, napoelekea kuhitimisha na kwa moyo mkunjufu nirudie shukrani zangu kwa Watanzania wenzangu, kuanzia wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, wafanyakazi wa sekta za umma na binafsi na hata wanasiasa kwa kuiunga mkono serikali. Watanzania tumeendelea kudhihirisha uungwana wetu, hususan kwa kudumisha amani, mshikamano, kuchapa kazi kwa bidii na kwa moyo wa uzalendo. Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu wa kipekee niwashukuru viongozi wenzangu wote wa serikali tulioshirikiana katika kipindi cha miaka 4. Namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushauri na ushirikiano alionipa katika kutekeleza majukumu yangu. Namshukuru pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na viongozi wengine wa SMZ kwa ushauri na ushirikiano walionipa. Vile vile namshukuru na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Asante. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hekima, unyenyekevu na uchapakazi mzuri. Aidha namshukuru Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu. Namshukuru kwa kumsaidia Waziri Mkuu na kwa usimamizi wake katika sekta ya nishati. Nyote asanteni sana. Mheshimiwa Spika, vile vile nitoe pia shukrani zangu kwa Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka kwa kufanya kazi kwa bidii na weledi na kujitoa kwake bila kuchoka. Pia ninawashukuru waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote Kwa kufanya kazi kwa jitihada kubwa sana. Nawashukuru pia makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa,